Na mtazamaji, matukio mbalimbali ambayo yanaendelea katika pembe tofauti tofauti za Kenya. Tutakuwa tunamtafuta Duncan Khaemba muda si mrefu, lakini kwanza polisi mjini Eldoret wanachunguza kisa ambapo mwanafunzi mmoja wa mwaka wa tatu wa chuo kikuu cha Eldoret anadaiwa kumuua mpenzi wake kwa kumdunga kisu. Inasemekana kwamba mshukiwa wa mauaji hayo Elikana Kiplagat Korir alimuua mpenziwe Sheila Chemutai aliyekuwa pia ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Eldoret na baadaye kujaribu kujitoa uhai kwa kujidunga kisu kifuani. Polisi wanashuku kwamba tukio hilo la Jumapili jioni lilichochewa na mzozo wa kimapenzi. Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Soy, Henry Zuma, alisema kwamba mshukiwa aliyekuwa katika hali mahututi alikimbizwa katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi kwa matibabu, huku mwili wa mwenda zake ukipelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali hiyo hiyo.
Ndio aliokopa hiyo umati ya watu. Sasa akaamua sasa auwe msichana, ndio yeye akajiua sasa kisu.
So sisi wazazi both sides, wazazi wa msichana wamepoteza, wazazi wa kijana pia wameumia kwa sababu ya hii mambo ambayo imetokezea, na sidhani kama kuna mzazi anaambia mtoto wake aende wapigane kwa shule.